Nilipokuwa naomba nilisikia mtu anashika hivi kisuko cha kwanza hivi kipi, anavuta hivi kwa kurudisha nyuma. Nikaamka nikatazama, nilipokuwa nimepiga magoti, kitambaa nikakuta kama hapo, nikarudisha kichwani nikafunga. Lakini nilipofunga kichwani tu, mara ghafla mikono ilishika visuko vyote viwili hapa na hapa, ikavuta hivi kwa kurudisha nyuma. Nikasema, Yesu nisamehe. Nilipoachiwa nikachukua kitana nikatana zile nywele, nikamaliza kuzichana vizuri, nikaendelea na maombi. Tangia hapo hata mimi sijawahi suka tena, nilionywa kwenye maono
Hata mabutu
sijawahi suka nywele zangu hizo. Wapendwa watazamaji,
Ulikatazwa kwa hiyo kusuka hata nywele za kawaida kabisa?
Nilikatazwa na nilikuwa nasuka, nilikuwa na saluni wakati naokoka, lakini niliendelea kukatazwa na mchungaji nisisuke, bado nikakataa, nikawa nasuka mabutu nywele zinyoke, na yale mabutu nikakatazwa kabisa. Mpaka leo sijakata nywele, nywele zangu ni hizo nazoziona. Wala siweki dawa.
Sawa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaendelea wanasema pengine ni kawaida, wanatamani kuweka tu nywele za kawaida zisiwe tu na dawa, lakini wanasuka, unawashauri vipi?
Mimi nilipewa ujumbe na Bwana kwamba tusinyamaze, tuambie mlango wa paradiso hawawezi kuingia na vikuku vya Rosebud. Heleni wasiweke kwenye masikio, rasta wasisuke, visuko vya kawaida wasisuke, kila chochote kwenye mwili. Mwili wa mwanamke unavaa mavazi ya kustiri. Akanipeleka katika kitabu cha Timotheo 1 mstari wa 17 hivi kwamba wanawake na wavae mavazi ya kustiri, si kwa kusuka nywele. Kwamba niwaambie wakina mama wavue vikuku vyote, wanawake wasivae suruali. Wanawake, yani mwanamke unapashwa kuwa mama wa nyumbani, ukavaa mavazi ya kujistiri, nguo yenye mikono mirefu, ukaficha mabega yako, sio na mabega wazi, maana kila mwili wa mwanamke una vishawishi. Kwa hiyo nikapewa mavazi kwamba tuvae nguo za kujistiri. Mimi hata nyumbani sifungui kitambaa, kinakaa kichwani, nywele ni hivyo hivyo nazitengeneza hivyo na vinaziweka hivyo, naweka kitambaa, natembea hivyo kanisani. Kwa hiyo ndivyo nilivyo hivyo. Nimepewa kuonya kwamba yoyote ile ambaye anasuka nywele za kawaida hawezi kuingia mbinguni. Ile njia wanayoisuka hivi ni mlango, ni